Kikubwa ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba vijana wote wako vizuri. Tumeanza mazoezi toka juzi na tunaendelea vizuri na training yetu kwa mechi ngumu ambayo tutaicheza Jumapili. Kwa hiyo maandalizi ya kucheza mchezo huu mgumu wa siku ya Jumapili inaendelea vizuri na alhamdulillah vijana wako vizuri, ukimwacha Joachim, jina lake linakuwa gumu kidogo, Jimson ambaye bado anaendelea na matibabu, na mwanangu Shomari naye anaendelea vizuri, alishaanza mazoezi ya moja moja, lakini hajajiunga na kikosi.
Jimson.
Lakini wengine wote mpaka sasa hivi namshukuru Mungu alhamdulillah wako vizuri na wako tayari kuitetea Simba Sports Jumapili.
Okay. Mwalimu, mnakwenda kukutana na De Agosto kwa mara ya pili.
Ndiyo.
Awali ulikuwa unaenda kukutana nao, ulikuwa hujakutana nao.
Ndiyo.
Safari hii unaenda kukutana nao, kwanza wazungumzi ni wa namna gani na unataraji kuwa na mchezo wa namna gani katika mchezo huo wa marejeano?
Kwanza nikiri kwamba kutakuwa na mchezo mgumu wenye ushindani, kwa sababu nilishasema awali kwamba mechi ilikuwa haijaisha mpaka ifanye nini? Mpaka iishe. Kwa hiyo Mungu akijalia salama inshallah itaisha Jumapili. Tunajua kabisa wao watakuja wameshapoteza mchezo wa kwanza nyumbani. Kwa hiyo naamini kabisa watakuja kwa kutaka kuhakikisha kwamba nao wanapata matokeo mazuri ugenini. Kwa hiyo kwa kutambua hilo na kufahamu hivyo, maandalizi ya kucheza na mechi kama hiyo yanaendelea vizuri. Ukamilifu wake mpaka sasa hivi uko zaidi ya 80%, na maana mpaka ikifika ile siku ya mchezo naona ukamilifu wa kucheza mechi hiyo vizuri itakuwa imekamilika. Lakini kubwa tu niwahakikishie tu kwamba vijana wako tayari kuipigania nchi na kuipigania Simba Sports ili wafike kwenye malengo ambayo kama Simba tumejipangia.
Mwalimu, inakupa ugumu kiasi gani kuona kwamba ama urahisi kiasi gani, maana kuna side effect nzuri na mbaya. Kiasi gani kuona kwamba mchezo unaofuata ni mgumu na wiki moja baada?
Tunafanya vizuri, tunapata matokeo mazuri ili kuingia kwenye group stage. Baada ya hapo, hilo nalo litaka wewe ndio nalo litakuwa na wakati wako kuzungumzia. Ndio maana nakwambia siwezi kutafuna karanga kunapiga mluzi.
Sawa mwalimu, msimu uliopita Simba kwenye michuano ya Champions League aliishia hatua kama hii, akiwa ametoka ugenini, Jwaneng Galaxy alimfunga, lakini aliporejea hapa matokeo yakawa tofauti kidogo.
Ndio. Ndio. Na
Hii inakupa pressure kwenye mchezo wa siku ya Jumapili ama umeandaa kwa namna gani vijana kukabiliana na hilo?
si kwamba nanipa pressure, lakini mimi naamini binadamu yoyote anajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba Simba kama za Simba ilifanya makosa katika mchezo huu ambao mmeutaja. Kwa hiyo kama binadamu wanajua kabisa walikosea wapi, nini kilichofanya mpaka wakapelekea kukosea. Kwa hiyo ninaamini kabisa kama nilivyosema awali kwamba binadamu anajifunza kutokana na makosa, na naamini Simba amejifunza kutokana na makosa hayo.